Sasa dada, kitu gani ambacho kimekufanya jamaa anapambana kwa ajili yako alafu ukamsaliti? Kitu gani kilichokufanya umsaliti mpaka leo hii anakuja kufumania hapa?
Sikatai, kweli nilimsaliti kakaangu.
Kwa nini sasa unamsaliti afu unaenda kutembea na mtu mzee kama yule yani?
Yote haya sio kwamba napenda, kwa sababu ya matatizo ya mume wangu.
Matatizo gani aliyokuwa nayo?
Kaka, ni aibu.
Sasa useme ukweli, kama ana matatizo hapa hapa mchane ukweli. Maana kama mtutafuta sisi
Yote ilikuwa tu nitafute pesa za kumtibia mume wangu.
Anaumwa.
Ana matatizo, lakini mimi sio kwamba eti nimefanya nimependa. Huyu ni mume wangu kabisa, amenioa.
Ana matatizo gani sasa?
Mume wangu.
Weka tu wazi. Au kaka haruhusiwi kuweka wazi? Weka wazi tatizo nini?
Mume wangu niseme. Okay. Mume wangu ana nguvu za kiume.
Yaani ana nguvu za kiume. Hilo ni tatizo la kawaida tu ambalo vijana wengi wanalo.
Bwana kakaangu, sio tatizo la kawaida. Mimi ni mwanamke na hisia. Sometimes naamka mume wangu nahitaji kitu fulani, hawezi kunipatia.
Lakini unampenda.
Kwa mzee yule ndo
Kwa yule jamaa yule mzee yule ndo anakuridhisha yule sponsor.
Yule nipo naye kwa aina moja tu, naomba unielewe kakaangu, jaribu kuvaa viatu vyangu basi. Yule mzee mimi nipo naye tu kwa ajili ya kunipa pesa niweze kupata pesa nimtibie mume wangu, lakini mimi mume wangu nampenda.
kwani pesa ya matibabu ni shilingi ngapi?
Ngoja kwanza kaka, umesikia? Hivi ni kweli kwamba umekosa pesa matibabu kwa anachokisema huyu dada? Hebu tuweke wazi tukiume. Au kama tuishie hapa hapa, sema tuishie hapa hapa, maana tunajua mambo yanaenda pia mtandaoni.
Tuishie tu hapa hapa.
Tuishie hapa hapa. Ah, wewe weka wazi tu kaka kwamba yani ni kweli ulikosa pesa au ni tamaa zake tu.
Tamaa zake mimi najipambania sana. Wewe mwenyewe Ivan unaelewa nilivyokupigia simu, mimi napambana sana. Kwa kama yeye ameona kufanya hivyo labda ananisaidia mimi, angenishirikisha.
Kwa angekushirikisha ungekubali?
Lakini hapana, yani angenishirikisha kwamba mimi bwana, mimi hauniridhishi, mimi ningejiongeza. Kwa sababu hakuja kunifanyia kama hivi kuna magonjwa. Sio kweli.
Na wewe shoga yake ulikuwa unajua kila kitu. Kwa nini ukuwa mkweli? Kwa sababu manake umeweka maslahi mbele kuliko utu kweli? Watu unaona kabisa penzi lao linaangamia kweli? Unajua kama kuna magonjwa, kuna vitu kibao sasa hivi vinaendelea katika nani uso wa dunia. Unajua ile shoga yake kweli?
Kaka, kama nilivyokuambia mwanzo, unajua rafiki yangu yani ni vile mtu ambaye anapenda luxuries, yani ukiachana na hivyo, yani sasa hivi.
Sio kunifanyia mimi hivyo, sio kunifanyia hivyo.
Ngoja dada, mwache aongee, mwache aongee, mwache aongee. Dada ongea.
Wewe ni mwanamke mwenzangu, lakini mume wangu
Ngoja kwanza, tunaongea. Tumesema tunaongea. Tumesema tunaongea dada.
dunia imeniangukia mimi.
Dada, tulia dada, tulia, tulia dada, tulia. Tulia.
Mama yangu wewe, lakini mume wangu unapojaribu kunielewa, yote nafanya kwa ajili yetu babangu.
Tulia dada. Yaani kwa maana yake unaenda kwa mwanaume mwingine kwa ajili ya mume wako pia.
Ulifukuzwa kazi hapa nyuma mume wangu. Sasa pesa nilikuwa natoa wapi mimi? Hujawahi kujiuliza? Mwanao alikuwa anafanya nini hapa? Anakula nini? Hujawahi kujiuliza leo unakuja kunizalilisha kweli? Mume wangu, wa msiri wangu.
Yule ni shoga yako. Eh? Yeye sio msiri wako.
Huyu ni shoga yangu, lakini huyu ni mume wangu.
Kuna muda ulisema yule ana wivu wa maendeleo na wewe. Ni kweli au ni neno tu ambalo lilikutoka?
Hilo lilinitoka tu. Tofautisha rafiki na mume. Huyu sio mpenzi, ni mume.
Kwa hiyo lakini yule dada amesema pale wewe unapenda vitu luxury, unapenda yale maisha luxury ambayo sio muhimu.
Siwezi kusema hapana wala siwezi kusema ndio kakaangu. Yote ni changamoto lakini za maisha. Sio kwamba mtu anafanya hivi vitu anapenda. Hapana. Hakuna anayependa kuwa msaliti. Hakuna anayependa kulala njaa. Hakuna anayependa maisha magumu.
Kwa hiyo unakiri kabisa umemkosea yule dada.
Yeah.
Muombe samahani mume wako.
Ya mume wangu.
Muombe tu samahani mume wako. Mume wako naamini ni muelewa sana, atakusamehe au muhitaji tena.
Nampenda sana mume wangu.
Muombe tu samahani. Mtazamaji,
Nakusaidia kumwombea msamaha.
mimi nishakuombea brother, msamehe huyu mwanamke. Umesikia brother?
Kiwango changu cha hasira ndugu wangu, naweza nikaua.
Huyu ashankorogea ngazi sana.
Maisha yote baba.
Huyu tu aendelee na mahusiano yake.
Baba, mimi siwezi, yote nafanya kwa ajili yako, lakini mbona
Mimi nitaendelea kupiganisha mwenyewe.
Dada, ulisema kwamba huyu anampenda zaidi yule mzee pale kuliko huyu jamaa, si ndio?
unaniua mume wangu?
Yaani na mpaka nimewaleta hapa na maanisha nimekuja kumsaidia shemeji yangu. Yaani anampenda sana yule mzee kuliko huyu.
Na kinachomfanya mpende yule ni mapenzi au nini wewe unachozani au ni pesa?
Na ni pesa, japokuwa inavyoonekana ni anaenda kabisa kumpenda mazima. Ko
Dada, basi sikia, fanya tu maamuzi ya kiume.
Unaongea hivyo kweli wewe? Hapana, mimi siwezi kuishi bila mume wangu. Kwa sababu yote nafanya ni kwa ajili ya mume wangu.
Sasa kama huwezi ishi bila mume wako, mbona weekend yote umeondoka umekuja hapa lodge sijui na kwa mwanaume mwingine?
Ama nisikilize kakaangu. Yote nayafanya kwa mume wangu. Sawa, na kile nimemkosea. Nimemkosea sana.
Oa ulichafu. Hii baba shughuli ishakuwa nzito.
Mume wangu.
Aha.
mimi naomba tu niseme ukweli wangu, ni rafiki yangu, lakini ni muda mrefu nilikuwa natamani kukwambia ni ana tamaa. Yaani kweli ni kwamba rafiki yangu nishakwambia tamaa acha, yaani ni una tamaa kiasi cha kwamba.
Tamaa za kwangu.